Kesho kutakuwa na mchezo mgumu, tunaweza tukasema Singida Black Star wanaenda kukutana na Young African pale Zanzibar. Mchezo unauonaje kwa jinsi ambavyo umekuwa mshabiki wa muda mrefu?
Hakuna ugumu, hakuna ugumu kabisa. Singida amesajili kwa ajili ya Simba na Azam, na anajua kabisa huyu kaka sio mtu mzuri. Singida tu wachezaji wote wakiwajumulisha ndio napata mguu mmoja wa Aziz Ki. Kwa hiyo kesho kitachotokea wananchi pale pale uwanja wa Uhuru Zanzibar, Singida akipigwa sana goli saba, yani lazima afariki, Lazima zipatikane na wachezaji.
Goli saba lazima ziingie.
Nina kikosi, hata nikiongeza kikosi hivi. Ndugu mwandishi wa habari, Yanga wanachukua ni Yanga ya kawaida.
Kulingana na matokeo ya msimu huu kidogo amekuwa sio kama msimu uliopita kulingana na ufungaji wa magoli.
Mimi aliyokuwa ananisumbua alikuwa ni Yefu. Sasa hivi hamna mtu wa kunisumbua. Singida akabe, asinikabe. Striker ambayo nitaziweka mbele pale. Nikimweka Chama, ndugu mwandishi wa habari, nikamweka Aziz Ki pale namba 10, Chama akakamata namba 9 pale. Kwa kuwa anacheza poto. Chama mfundisha kukaba na kushambulia. Yeye alikuwa hajui kukaba, alikuwa amebenewa. Sasa nikimwongeza Chama, alafu pale round about akasimama mtoto aliyepiga panki mwenye nywele sasa na mshahara wa Shabalala. Anaitwa nani? Nani? Aucho. Wakikaa pale. Alafu kule kwenye mlango akakaa Djigui Diarra. Alafu pale kuna Baka, kuna Jobu. Pembeni kaja nikamchomeka nani yule kiungo wa kutoka yule anaitwa nani? Boka. Alafu pale nikamchomeka mtoto mweusi na matega na kula upira wa kilo 300.
Yeah.
Hey, ulishamjua. Alafu refa akafanya ngome ikaanzishwa na Aziz Ki, chenga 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 saba. Yaani hiyo ni lazima. Singida nyinyi ni wazuri, ni weupe na mnajua kujiremba, lakini sio kwenye mpira. Kesho mnapigwa goli saba.
Kwa kesho unatabiri magoli saba kutoka.
Yani ni lazima yanaingia pale. Hii ni Yanga tunaoitaka sisi. Tunawafyeka na tushangilie kwa kwani kitimu kidogo. Mimi nimejiandaa kwa ajili ya kuja kushangilia nitapobomoa Mazembe. Hiyo ndio tutashangilia, lakini aka ni sasa timu kadogo kama Simba nilivyoshangilia, sasa Simba timu.
Labda kwa msimu labda tunaweza tukasema ni klabu gani ambayo kwa sasa hivi inakutisha sana? Ukiangalia kuna Simba Sports Club, kuna Singida Black Star, kuna Azam Sports Club, lakini pia kuna Coastal Union. Timu gani ambayo unaona ni tishio kwa msimu huu?
Hakuna timu tishio. Timu kidogo ambao waga naingia kwa kaufu ni Azam kidogo, kwa kuwa kuna mtu mmoja pale mimi nilimwacha wakambeba, nilimwacha bado na kiwango. Huyu mtoto sio poa, ananifanyaga hivi. Anaambia hivi hatuna akili timamu, Feitoto. Yule Feitoto waga sisi tuna shida naye yule mtoto yule. Na atarudi kule. Kidogo huyo waga kidogo naogopa, lakini pale zikishapigwa pasi mbili tatu waga anaanzaga ananiweka, alafu anashangilia anajisahau, anaanza kuzuia. Yaani ukitaka sasa wewe uwe na usalama na Yanga, usimzuie. Yanga mshambulie. Yao kwanza nataka kupiga mpira, ushamfikia. Pacome ushamfikia. Kile ukianza kuweka ukuta eti unabana hivi sweta asikuingilie. Akianza kukuingilia Yanga, mpige chuma tatu alafu zuia. Ndio Yanga yani ndio nampa moto. Yanga zinapigwa pasi utafikiri ni nyoka. Ushawahi kuona nyoka na nani? Anatembea kwenye nyasi hivi. Yanga sasa akianza zile pasi, sikiza likipigwa za kuchota hivi. Ikaje ikamkota, unaona Boka, ushawahi kuona Boka anatuliza mpira? Boka ikija hivi anapiga kushoto ya kutoka kwenye nyavu. Itafikia hatua mpaka Aziz Ki atakuja kufunga na kisigino. Yule mtoto ni hatari, kuna Pacome Zouzoua pale. Mtoto pilichi zake zile unajua shilingi ngapi kwa mwezi? Yaani mshahara ambao kikosi chote cha Simba wanalipwa, Pacome yeye anaenda kufanyia nywele kwa wiki mara mbili.
Atakuwa analipa shilingi ngapi? Ngoja nikiangalia msimamo jinsi ambavyo unaendelea, tunaona kabisa kwamba ni msimamo ligi ya msimu huu imekuwa ni ngumu sana. Magoli yamekuwa ni machache, lakini pia ligi imekuwa ni kubwa. Na tunaona kocha wa Simba Fadlu Davids ameendelea kufanya vizuri sana, ameendelea kukiboresha kikosi chake, na hata dabi ambayo imepita watu wengi wamedai kwamba refari aliwabeba sana Young African.
Washabiki wa Simba punguza hasira, kila mtu ana kazi yake. Kazi ya Aziz Ki namba 10, beki ni kazi yake, refa ile naye ni kazi yake. Refa ana macho mawili hayaoni mbali. Uwezo kuwa kule ukaona ya kule. Siko umenielewa? Kibendera naye haoni vizuri. Wanaona vizuri na kwenye TV. Kwa hata kama kampira, mfano kama ile mechi iliyocheza na Mamelodi Sundowns, goli lilipigwa, refa hana tatizo ya kuona. Na refa akishafanya hivi, basi naye anataka kujikosoa. Wewe hata kama mimi naweza nikasema, hata kama ni kweli unavyosema. Chama alipiga faulu kama uliona. Uliona vizuri.
Yeah.
Yule kipa kwa uoga akaenda akaipiga ikawa kidogo kama itaka kuvuka mstari. Sasa hata kama ungekuwa wewe kitu nakionea kule unaweza ukakiona. Simba sasa hivi haina beki.
Shamaruni Ngono Zembe yule. Tukija tukaangalia Shabalala watu wameshamaliza nguvu, typhoid yule ana, lakini analama na typhoid. Wasajili wachezaji kivingine, yani kile kikosi chote kifukuzwe, waanze upya. Simba wasimtegemee nani huyo Ateba. Ateba kaja na maneno kama Mwijaku.
Lakini anaonekana anafanya vizuri.
No, anafanya vizuri kwa zile timu za kwanza kwanza. Ateba akifunga timu tano kwenye ligi, naomba washabiki wa Simba wataponiona waje wanikate kichwa, afu hicho kichwa kipeleke kwa mamangu na mamangu na apigwe makofi. Kama Simba Ateba mechi tano zinazokuja atazifunga, wanikate kichwa, alafu kichwa kipeleke kwa mamangu na mamangu na apigwe makofi. Au waje kwenye familia yetu wote ndugu, wakila wakikutana na ndugu yake shetani wamkate kichwa. Kila wakikutana na ndugu yake shetani wakate kichwa, shabiki wa Simba. Kama Ateba mechi tano atazifunga kwenye ligi, yani katika wachezaji wabovu Tanzania wale namba ngapi? 9. Ateba ni mbovu vibaya, yani yule sio mchezaji. Kwanza ni kifupi. Ateba na bajaji ukimpanga, bajaji ni ndefu, Ateba mfupi. Sasa ana uwezo wa kupiga magoli ya kichwa. Washabiki wa Simba msimsikiliza Ateba, Ateba ni mbovu. Ni bora mwende pale Yanga mkapige magoti mpate Mzize, atawasaidia kweli. Au injinia mwenyewe waje wakamuomba akawapigie namba 9. Unaona alifunga kule Morogoro. Sasa namng'ang'ania Ateba. Ateba ni mfupi mwanangu, Ateba na tairi ya bajaji. Tairi ya bajaji si ndefu.